Mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Bwana tunayemwinua ni Yesu. Hakuna bwana mwingine anayestahili kuinuliwa na kupewa sifa ila Yesu mwana wa Mungu. Kama unaweza kucheza cheza, kunaye ametamani lakini hajawezeshwa. Oh, Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Anayetujali zote ainuliwe, Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Anayetupenda zote ahimidiwe Baba, Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Anayetujali zote ahimidiwe Baba, Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe Baba.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe.
Oh, tunamwimbia Bwana, tunamwabudu Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamwinua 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 Yesu.
Wapi? Ulikuwa na hasira, Mungu kaziondoa. Tusingelikuwa hapa wengine. Ni neema ya Mungu wa mwanzilishi. Tunamchezea. Asante Yesu. Tulikataa huduma lakini tukaletwa. Acha tumwimbie Yesu aliye hai kwa msamaha alionisamehe mimi. Sauti hii haikuwa. Acha nimtukuze Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya. Asante Yesu. Ametenda mema. Yesu ametenda mema. Naimba ametenda mema. Baba yangu ametenda mema. Amenisamehe, ametenda mema. Baba ametenda mema. Yesu ametenda mema. Baba ametenda mema. Yahweh ametenda mema. Baba ametenda mema. Yahweh ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yawe ametenda mema. Yawe ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Kabisa.
Truly.
Wewe wataka kwenda?
You want to go out?
Watu wametoka huko wamechoka, wanakuja.
People are coming from there tired, coming in here.
Geuza reverse urudi na wao.
Turn your side and come back.
Twende mbele.
Let's move forward.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu anafanya kazi na waliochoka.
That's why Jesus, he's working with those who are tired.
Anafanya kazi na waliochoka.
He works with those who are tired.
Waliofika mwisho.
Those who've got to the end.
Mburuga zile umezifuata zimefika mwisho.
You've gone to the soothsayers, you're tired.
Kama ni wapi umeenda umefika mwisho.
Whatever facilities, you're tired, you've gone to the end.
Usije kutafuta mema kwa Mungu na bado hujachoka, hujalemewa.
Don't come seek the goodness of God, yet you are not yet burdened and tired.
Bado una mahali waona ungeenda, ni vile tu nguvu ya pesa huna.
You still have an option would have gone. It's only that you don't have the money to go.
Uza shamba uende mpaka umalize.
Now sell your farm and go to that end.
Waja lakini una nia mbili, mguu mmoja huko na huko.
You come but double-minded, splitted.
Anapumzisha waliochoka.
He rests those who are tired.
Hata ukiangalia wanaona ishara ni wale wamefika mwisho.
When you look at those who see the signs, are those who go to the end.
Wanasema wacha nikafe huko kwa Yesu, kama mimi nilivyokuwa.
They say, let me die in Jesus, like I was.
Nililazwa Kilifi, wakapima kila mahali, wanasema hatuoni ugonjwa.
I was admitted in Kilifi. They examine everywhere. They say, we don't see any disease here.
Laana haionekani na darubini.
A curse can't be examined by a machine.
Laana inayotesa mwanadamu ya uchungu wa rohoni kwa wazazi na kuwazia baba hata umemtia kaburini na bado yuko hai, hata wakapima hawataona kitu.
A curse. A curse afflicting a human being. Spirit vexation to the parents. Thinking you've buried your father at the time is living. However they examine, they'll never see any result.
Yesu peke yake ndiye aweza kukomboa.
It's only Jesus.
Wakapima hawaoni kitu, nami naugua.
They examined, and I was suffering that time.
Wakaona mwisho wa yote,
They saw at the end of the day,
nikapelekwa kule Makadara, kuna chumba huko juu huko, wakasema kifua kimeharibika, kimeharibiwa na uchungu wa rohoni kwa wazazi.
I was taken to Makadara. There's a chamber up there. They said the chest is corrupted. It's spoiled by spirit vexation to my parents.
Lakini kwa mafundisho na maonyo aliyofunuliwa baba missionary
But by the teachings and warnings that was revealed to our father missionary, that
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
the hindrance to one's good is own sins.
Nimejaa uchungu na majirani ni wachawi, lakini nilipokuja hapa nikashuhudiwa, baada ya kuwa uganga wote umeshindwa,
I was full of bitterness to my neighbors. But when I came here, I was testified to. After all the physism came to the end,
wataalamu wamefika mwisho.
the experts got to the end.
La mwisho waliniambia enda nyumbani kijana, usifanye kazi ngumu yoyote ile.
At last they told me, go home, don't work manually.
Hata kuongea namna hii lisali moja liishe, nilikuwa nitakohoa damu, nikohoe damu, nikohoe damu.
Speaking for 1 hour, I would cough blood and cough blood.
Leo naweza kuongea hata masaa mawili
Today, I can speak for 2 hours
na ni mzima kwa jina la Yesu.
And I'm well in the name of Jesus.
Nilipoona nimeaguliwa, kila njia imefanywa, hata baba na mama wameinua mikono, kama mwana huyu ni mwana tulipewa aje atufae kesho.
When I saw I've been treated, always conducted, my father and my mother had surrendered. If this child is a son to benefit us tomorrow, God to judge.
Haya, Mulungu angalia wewe sasa. Wao wakafika mwisho.
They go to the end.
Basi nami nilipoona baba na mama wamefika mwisho, hata wajomba nao wamefika mwisho, sasa niende wapi?
When I saw my parents have got to the end, my uncles too go to the end. Now, where else to go?
Nikasikia Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha.
I heard in Mariakani there's one called Elisha.
Nimebaptizwa kweli maji mengi,
I was baptized in deep water truly,
lakini maji mengi hayakunifaa.
but the deep waters never benefited me.
Nami nikasema nitaenda huko, kama nikufa nikafie huko.
And I say, I'll go there. Let me die right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika mwisho sasa.
I've got to the end now.
Anasema Bwana Yesu, njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jesus says, come unto me of labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipokuja hapa nikafundishwa, kijana, huu si uchawi.
That's why when I came here, I was told, young man, this is not witchcraft.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
Somebody's wizard is his own sins.
Umeishije na baba na mama?
How did you live with your father and your mother? Okay.
Kivipi?
How is it?
Chuo kinasema heshimu baba na mama.
The Bible says, honor your father and your mother.
Ndio amri ya kwanza yenye ahadi upate heri ukae siku nyingi.
That is the first command with a promise you live long.
Amtukanaye babake mama yake hana heri.
One cursing father or mother is not blessed.
Mimi sijasimama na baba kumtukana hivi.
And I've never stood before my father standing, not telling him physically you're stupid, despise down in your heart, bitterness in your soul, saying he doesn't have the understanding, he can't keep the homestead.
Kanaambia kutukana sikule kumwambia umjinga. Dharau moyoni, uchungu moyoni, kusema hana akili, hajui kulea boma, huko ndio kutukana huko.
That way you're insulting him.
Hata kufika mahali kusema mimi nije nipate kazi, shilingi yangu jino langu ndilo hili, nitafaa mama kuliko baba, au nitafaa baba kuliko mama.
Getting to a point and saying, I to be employed. This is my tooth, my shilling will never taste. I'll give to my mother, not to my father.
Basi hivyo umetukana, huo ni uchungu huo.
Or maybe I'll benefit my father more than that you've insulted. That is bitterness.
Oh, kaambia basi kama ni hivyo, hata hivi ninavyozungumza hivi, baba hayumo moyoni wala mama niliita hana akili.
Okay. I told him, if that is the case, as I speak right now, my father is not present in my heart. I called my mother to be lacking understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika mwisho.
I've got to the end at that time.
Hirizi nimevaa mpaka moja ikashona kwa mfuko hapa.
I've won all the charms. One was knitted into my back pocket.
Haleluya.
Hallelujah.
Mganga anasema lala, ukilala hii suruali ikunje vizuri, alafu iwe pilo.
The physician says when you sleep, your trouser, you fold it very well and make it a pillow. Make it a pillow.
Hakuna mchawi atakuja kuroga wewe.
There's no sorcerer will bewitch you.
Mchawi aje?
A witchcraft come here.
Umeamuka kitambo
You'll wake up early and fight him back.
aje mchawi na umelalia hii hirizi yangu hii umelalia, si ndio?
A sorcerer to come at a time you're sleeping on my charm here. Okay.
Hata akawa amezidisha
However popular he is,
umbwa ikibweka kwa jirani, hu hu hu.
when the dog is barking from the neighbor's side, the heart is shocked.
Moyo unashituka, kuna kuja jisingizi zito linakuja.
Very sound sleep comes. Okay.
Nasikia hata siwezi kabisa.
I feel I can't do anything totally.
Asha.
Okay.
Nasema hata amekuja kuniroga tayari.
I say already has come to bewitch me.
Naona kama jitu limejaa rumu, tena hilo jitu ni matope matope matope.
I feel a muddy giant is full in the house.
Ukilifinya linabonyeka, limenifunika hata siwezi kupumua.
You can't even move it out. It has covered me. I can't breathe.
Yeah, napiga kelele na kelele hazitoki.
I'm screaming, but nobody could hear me.
Yeah. Alafu linaondoka huu.
Then it goes away.
Kiangalia hivi sioni mtu.
When I look around, nobody is there.
Roho inapiga puu.
I'm parting that time.
Nasema tayari amekuja kuniroga.
I say, already has come to bewitch me.
Kumbe ni mashetani ya uchungu wa rohoni.
Yet these are the devils of spirit vexation.
Roho yangu haina amani na baba na mama.
My soul never had peace to my parents.
Naona ningesaliwa nyumba ile ya baba mdogo.
I feel I would be born in my uncle's place.
Kulikuwa na baba mdogo mfanya biashara kabisa.
I had my uncle so popular in business, schooling his children.
Nasomesha watoto wake. Wanakuja wakinitukana, how are you?
They come and insult me. How are you?
How are you ni nini?
How are you? What does it mean?
Unaniambia unanitukania mamangu. How are you? Na kule kwetu anajua kutia nzili.
And they know very well in our village.
Ni lugha nzuri la mazee.
A good language, but
Yaani kwa vile yeye babake anamsomesha, basi anakutukana hata mamako hana akili.
because his father is schooling him, now he has insulted you.
Yaani, how are you? Yaani mamako ni mjinga.
How are you? They mean your mother is stupid.
Kisha unamuacha tu.
And you're just leaving him here.
Mtu amekutukania mamako, hata how are you?
One insulting your mother, how are you?
Yaani mamako hana maana.
Hata ulikuwa ungepiga mtu apiga mtu.
You would not have punched anyone, but you will end up punching him.
Kumbe hata neno zuri lenyewe lakini linafanywa paka mtu, yani mtu uzungu wake anakuja kutukania mama yako tena unamwacha.
Yet it's a good word, but you're one with his English to come and insult your mother, you're sparing him.
Na wewe ukimwacha tutakupiga sisi.
And when you spare him, we'll punch you.
Tayari chini. Namwacha kivipi?
How do you spare him?
Basi kutaunguruma tayari hapo, nyasi ziumie tayari.
So people will get to fight there.
Bali unanitukania mama.
Why insulting my mother?
Babako alikupeleka shuleni uje unitukane mimi? How are you? Kwa nini? Hata wewe nawe how are you? Ujinga ni kitu kibovu sana.
Illiteracy is so bad indeed.
Hata wewe nawe how are you?
You too, how are you?
Amen. Tulikuwa wajinga kweli.
We were so illiterate.
Yaani nakwambia yani huna maana kabisa wewe.
He tells you, how are you, meaning you're worthless.
Kwa sababu yeye anaenda shuleni hata
Because he's going to school.
kisha unamwacha tu.
Then you just spare him. No.
Basi tunaumizana na kukohoa damu.
So we'll get to fight and bleed there.
Mungu wa mwanzilishi asante.
Thank you, God of the founder.
Mungu huyu wa baba missionary ametutoa mbali jamani.
Our God of the founder, Father, took us from very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuja kufahamu kumbe how are you hata lugha ni yani.
That's why realizing how are you is a good word.
Kumbe ni kitu kizuri. How are you unasalimia ndugu yako.
So it's a good word, how are you?
Unaambiwa umetukaniwa mamako.
You are told your mother has been insulted.
Mzee Lucas.
Lucas, how are you?
How are you? Hai. Keti baba. Hai.